Sasa huyu atalipia ai. Mbona unapasua gari? Na huyu jamaa mbona unapasua gari? Na huyo mbona unapasua gari? Mbona unapasua
Mbona kioo vile inagongwa na nini? Kugonga na ngumi. Imegongwa pa. Anagonga namna hiyo. Eh?
Kwa nini imegongwa?
Eh?
Mbona amegonga?
Achajalipwa pesa ya kuweka watu. Hiyo tu.
Na sinaona hii ni gari tofauti.
Gani?
Hii ni ya highway ama hii ndio wanazozana?
Hii ndio wanazozana pamoja.
Oh.
Hii highway.
Endelea. Kwa majina takushikia.
Mimi kwa majina naitwa Isaac. Mambo na stage, hii stage ni stage ya timu Highway Luxury. Na ile stage iko pale ni ya highway. Sasa yeye anataka kukuja kuingia kwa Highway Luxury. Unaweza toka kwa nyumba yako kuja uingie kwa nyumba ya mwingine? Hawezi ingia kwa nyumba ya mtu mwingine useme hapo ndio unataka kukaa hapo ukaribishi. Yeye amewacha shimo yake huko, amekuja kwa hii. Sasa anasema hii ndio yake.
Pengine utupeleke tu polepole kidogo. Naelewa kwamba kulikuwa na highway, sijui ikaje ikagawanyika. Unaweza tujulisha tu kwa ufupi tu ni nini ilikuwa hapo mbeleni hadi kufikia kwa leo?
Mambo ya timu highway ilifika ikawa hawa hawatuelewani kukaa kwa highway juu ya mfurutano tu. Ikasemekana kila watu wanagawa. Ni kama
Kwa hivyo kwa mwanzo ilikuwa highway ikiwa peke yake.
Ikiwa peke yake. Ikawa ikakuja sasa tukatengena, kila mtu akaenda kivyake. Hawa wakafungua sako timu highway na ile ikabaki highway. Kanjo wakaamua wakasema shimo wale shimo yao ni wale na shimo ya timu highway ni hii.
Unaweza tuambie hizi shimo mbili ziko upande gani na upande gani?
Eh?
Hizi shimo mbili ni wapi na wapi?
Hizo shimo ziko hapa kwa Rongai nyuma, stage ya Rongai hapo stage hapo railway kwa stage ya Rongai nyuma.
Pale pale Wako hapo?
Hiyo highway.
Highway.
Na sisi tuko hapa Pinkam.
Na nyinyi mnajiita?
Timu Highway Luxury.
Sasa makutano.
Mafutano huyu anataka kutoka kwa shimo yake hakuje kwa hii shimo, na hata ana magari, hako na gari moja peke yake.
Na hiyo gari hata ina barua. Sasa hata kulipa hizi magari ni gari kama 70 na huwa zinalipa county government. Zinalipa county government pesa ngapi? Na gari moja inalipa county government pesa ngapi?
Kwa hivyo hii team highway tayari mshajiandikisha na mkapatiwa shimo yenu.
Tumepewa shimo yetu, tumepewa barua ya kufanya kazi na kila kitu. Sasa tunashindwa Nakuru. Nakuru hakuna serikali, county government inafanya kazi gani? Serikali hata polisi, hii ni kazi imesimama Nakuru mzima.
Jana ilikuwa siku ya kwanza nikiona kama mkoa mmeleta eruption. Sijui hamkuelewana ama namna gani, leo ni siku ya pili.
Jana hakuna kuelewana, kanjo walikuja wakabeba mbao zetu wakapeleka. Wakaenda wakafungia. Leo tumeamkia kama kawaida na tulilala hapa. Actually tulilala hapa kwa stage. Tulikuwa tunataka kuona ni nini inaendelea. County government ichakuja kusuluhisha kitu yoyote, wanakuja wanapita wanaenda. Sasa tunashindwa. Nakuru hakuna serikali inaweza kuja isuluhishe hii maneno. Juu kuna barua, huambiwe wewe leta barua yako kwenye unafaa kuwa na ule alete barua yake kwenye anafaa kuwa. Ama wanataka kufurutana, ndio wanaona sasa walete wafurutane huko na huko ndio waweze kupata pesa. Sasa tunashindwa kuelewa. Sasa tunataka tuelezwe na hii serikali. Hatuna serikali yenye inaweza simama na Nakuru inaweza suluhisha hii maneno. Juu hii ni issue kidogo sana. Wewe ni ukuje uambiwe, wewe ni kama labda unaitwa Mwangi na mimi ninaitwa Isaac. Uambiwe leta ID yako tuangalie wewe unafaa kuwa wapi na wewe unafaa kuwa wapi, ama wewe umetoka area gani na area gani wewe unafaa kuwa. Sasa hiyo ndio tunafaa wakuje watuelezee, watuambie hii shida inatokea wapi.
Na unafikiri ni kwa nini yule mwingine anataka kukuja hapa kuharibia kazi?
Ana kazi juu because watu wamemtoroka. Unajua watu wamekutoroka, huwezi jua ni kwa nini. Labda wewe kuna shida ulifanya, labda huko unaelewana na hawa, wakarudi wakakutoka, wakasema hatutaki kazi yako, wacha sisi tujitenge tufanye kazi yetu. Na hata ukiangalia Nakuru Masako, kama tuseme kulikuwa na Moro Line. Moro Line ikajigawa ikaenda Morini, ikatoka Morini ikaenda Moro Group, ikaenda nini. Sasa hiyo ni kitu imekuwa kwa kazi ya matatu. Hiyo ni kitu inakuwa kama Kirosi Road, Kirosi Road, timu Kirosi Road, Eldoret Kirosi Road. Hizo ni vitu kwa matatu mnaweza toka hapa hata nini. Ni kama kusema sasa kama kuna utoke kama Ngata Classic na kuna Ngata 20. Sasa mambo na matatu imekuaga zinagagawana. Na mambo na kanjo, kazi ya county government ni kukuja kuonyesha shimo ya nini iko pale, nyumba yenu ni hii na hawa nyumba yao ni hii. Sasa county government ndio tunashindwa wanafanya kazi gani wakati walikuja wakaonyeshana simu ya timu highway ni hii, ikalipia kodi hapo, ikapewa barua na ule akapewa barua. Si alete barua zake aonyeshane, mimi kwenye nilipewa barua zangu nafaa kufanya kazi ni hapa, na hawa barua si nafaa kufanya ama hawafai kuwa hapa.
Unafikiri suluhisho ni gani?
Suluhisho ni county government ikuje ituambie, iitishe yeye barua zake na iitishe barua za timu highway Luxury na iitishe timu saha barua za highway.
Hivi jana tuliona kiongozi wa municipal wa hapa Nakuru Town East hakusuluhisha hii mambo.
Hakusuluhisha hii maneno. Walikuja wabeba mbao wakaenda nazo. Sasa suluhisho wao walifanya ni kubeba mbao na kwenda, kuliko wakuje waende wasuluhishe hii maneno. Unajua hii ni kitu rahisi, tupee barua zako za kazi, mahali unafaa kuwa ni wapi, ni hapa, na hawa wanafaa kuwa wapi?
Na hiyo team, nyinyi ndio team Highway Luxury. Wale wengine ambao wanajiita highway, demand zao ni gani? Wanataka aje?
Wao wanataka kukuja hapa na Kusiku join, wanataka kukuja hapa wabebe hapo kwa shimo yetu, na hawana gari, wako na gari moja.
Join sasa Luxury. Na ikiwa wako na gari moja, hakuna jinsi mnaweza shirikiana mfanye kazi pamoja?
Hamwezi shirikiana na mtu mwenye hamuelewani. Hata kwa nyumba yako huwezi kaa na bibi mwenye hamuelewani. Lazima ukae na bibi mwenye mnafanya nini? Mnaelewana.
Ni ujinga, highway wako na ujinga. Wako na ujinga, tutawachapa. Huku tutawachapa sasa. Hawa watu wa highway tutawachapa sasa. Huku tutawachapa sisi wote.
Haki isimame tafadhali. Na hakuna dhuluma iko hapa boss. We call it this one Team High Luxury.
Na kuna highway. Kama hii gari kuna barua iseme. Boss, kama hii gari kuna barua, kama hii gari inajulikana kwa NTSA, kama hii gari kuna madereva wangapi, kama imesimama sako, aseme zaidi tafadhali. Tuache kufunga kazi kwa mtu mmoja tafadhali.
Tunadhulumu watu wengi sana. Umoja ni nguvu, udhaifu ni utengano. Sasa hizi ni umoja ama tunaharibu? Tunastahili tujenge.
Mtu ako na gari moja hii town.
Ana karatasi gani ya kusimamisha makazi?
Mtu ako na gari moja.
Ana karatasi gani ya kufanya kazi isimame hapa?
Gari moja. Asimamishe gari 100.
Anasema alinyang'anywa. NTSA wamesema wamenyang'anywa. NTSA wako.
Nauliza swali moja hivi.
Ana karatasi gani ya kusimamisha kazi?
Gari imeandikwa watu 100.
County Council wako wapi? Wao wenye wako wapi County Council? Wakuje pia wao.
Imeandikwa kondakta 100.
Na wakuje waonyeshane mahali shimo yake iko na kwenye yetu iko.
Dereva 100. Hao ni watu wangapi? Wafanyikazi wangapi? Watakula kwa nani?
Kama tunastahili kutoka town, tutoke sisi wote.
Huyu mama ni tamaa.
Simple and clear.
Acha tamaa.
Tamaa na wivu.
Na please Madam Susan Kihika tafadhali.
We need you.
Kwanza Susan Kihika tafadhali, Madam Susan Kihika. Tafadhali wacha korogo na watu. Wachana na Josh.
Wanamharibia kura zake hapa.
Josh ni mjinga. Josh hajui kazi anafanya hii town.
Gari gani amevunja gari?
Hao ni wahuni.
Amevunja gari?
Hao ni wahuni wa siasa tafadhali. Wacha kusupport na siasa tafadhali.
Lazima tuangushe gari mbili kioo hapa.
Jana tangu jana.
Hiyo ni hukuma mingi wako nao.
Nipige mpaka Asha amehora dungo guo.
Kwa nini ana
Amesema ndio anasema.
Naro.
Kama tunalipa, ufai kuwalipa ukuje kuinterfere na kazi za watu.
Nani hao ndio wamevunja?
Bas bas bas.
Hawa ndio wamevunja.
Yeye ndo amewaita.
Hawa ndio wamevunja. Nani amewaita?
Soko
Yeye ndo amewaita, yeye ndo
Yeye ndo amewaita. Yeye ndo amewaita. Ameita watu wa soko. Yeye ndo amewaita. Ndauga ũguo ũmũthĩ gũkũ ti kwega. Barnabas.
Ndere.
Kiasi kiasi dogo.
Boa. Coaches.
Alafu modo usisikize mtu. Usisikize mtu modo. Mtu modo, bado usikae hivyo. Kaa ngumu.
Safi safi.
Vijana mwache kutumika. Hatutumiki tena. Waelewane.
Kwani Nakuru hakuna serikali?
Madamu analia. Sasa tena aanze tena zero atulipia pesa tena zero. Ukiweka kwa stage. Unaona ukiweka kwa stage ya
Acha ifunga kusimame bwana.
Oya, toa gari, toa gari hapa. Gari hapa.
Kwa nini madamu
Watu wa uko na gari yako si uende ubebe hai.
Wapige.
Ile itolewe pale kwanza.
Involve hawa. Hao si involve, hapana, usi-involve hawa. Hawa kwa kazi yao.
Hiyo hapana.
Tutaisukuma, tutaitoa. Ako wapi dereva hii gari? Ako wapi dereva wa hii gari? Hii tutatoa hii. Hii tutatoa. Nani dereva wa hii? Nani dereva wa hii gari? Dereva wa hii gari? Dereva wa hii gari nani? Wewe kama ni
Iangalie miguu juu. Hapana. Hii gari inue miguu juu. Hakuna story ya ng'eng'enge. Iangalie miguu.
No ile
Fungua rodi.
Songesha mbele kidogo. Hapa mbele kidogo. Hapa mbele kidogo.
Muende na gari ingine.